Janga la korona limekuwa na changamoto chungu nzima. Miongoni mwake ni tatizo la wasichana kupata mimba changa. Hata hivyo, kumekuwa na changamoto kubwa sana kutathmini haswa ni wasichana wangapi wameathirika na hili. Niko hapa Dandora nchini Kenya, ambapo juhudi maalum zimewekwa kubadilisha haya. Faith Mwaniki ni mmoja wa wasichana hao. Alikuwa shule ya upili alipokutana na mpenzi wake aliyempa ujauzito akiwa na miaka 18 tu.
Nimepata mimba nikiwa shule nikifanya mtihani.
Nilitunga mimba nikiwa shuleni na niligundua nina mimba wakati nafanya mtihani wangu wa mwisho.
Which nilikuja kurealize after so nilifeel vibaya, you can imagine nisha namaliza form 4, college, wewe sasa uko hapo na mimba, you can imagine hiyo safari.
Nilihisi vibaya sana kwa kuwa niliona wanafunzi wenzangu wataendelea na maisha yao na masomo yao katika vyuo mbalimbali, huku mimi nikianza safari mpya na ndefu ya uzazi.
Haikuwa poa kwangu.
Nilitamani sana kuitoa ile mimba, ila sikuwa na hela.
At time nikakosa do.
Alitamaushwa na hali yake, ila sasa pia unyanyapaa ulianza.
Disappointment ingine kubwa,
Kilichonivunja moyo ni kuwa nimeshika mimba na ni lazima nimjulishe mamangu. Nilihofia sana hasira yake, lakini lazima ningemjulisha. Alipofahamu hali yangu, alianza kuninyima chakula na hakuniletea tena matunda nyumbani kama ilivyokuwa awali.
sikukula lunch usiku. Anakujanga na matunda, hiyo siku hakuja na matunda.
Kwa mujibu wa shirika la World Vision, zaidi ya wasichana milioni 1 kusini mwa jangwa la Sahara watakosa kuendelea masomo yao kutokana na kupata mimba wakati wa janga la COVID-19. Nchini Kenya pekee, zaidi ya wasichana 400,000 wameripotiwa kupata mimba katika muda huo. Idadi kubwa ya wasichana hao hawakupokea huduma ya hospitali ya kutunza mimba kama inavyopendekezwa na shirika la afya duniani. Faith alikwenda kliniki kwa mara ya kwanza akiwa na ujauzito wa miezi 5.
Imenihelp sana cause nilikuwa najua mimi
Nilidhani kwamba ukishagundua kwamba umetunga mimba, basi unasubiri hadi siku ya kujifungua. Nilipata usaidizi mkubwa katika kliniki, sio tu ya kifedha, bali pia kuhusu lishe bora.
not only financially but hadi kwa food, nutrition and whatever.
Data kamili ya wasichana wanaokosa kufika kliniki kwa huduma hii pia ni ngumu kupatikana. Hata hivyo, baadhi ya mashirika kama vile MomCare tayari yameanza kuziba pengo hilo nchini Kenya, Tanzania na Nigeria, miongoni mwa nchi nyingine barani Afrika. Wanawasaidia wasichana na wanawake wengine walio na ujauzito kifedha ili waweze kumudu gharama zake.
And what we notice
Tunachoshuhudia miongoni mwa wasichana hawa ni kuwa wengi wanakabiliwa na unyanyapaa katika jamii, na hili linawafanya wachelewe kwenda kupata huduma ya kliniki au wakati mwingine kukosa kabisa kwenda. Na hili linatoa changamoto kwetu kiafya, kwa sababu tusipogundua tatizo mapema, itakuwa vigumu kuchukua hatua za kuepuka hatari kwa maisha ya mama na mtoto.
Katika shirika la MomCare, baada ya kusajiliwa, mimba hizi zinaweza kufuatiliwa na mama anatumiwa ujumbe katika simu kumkumbusha kwenda hospitalini au kuchukua dawa na pia nambari za kupiga wakati wa dharura.
they're given access to a digital health.
Wanapata kutumia kipochi cha afya cha dijitali ambacho kimesajiliwa na M-Tiba. Hapa ndipo wanaweza kupata huduma zote na shirika pia linaweza kupata maelezo yao kamili. Pia kipochi hiki kinatuwezesha kufuatilia safari yao nzima ya ujauzito, wakati wa kujifungua na hata kuwafuatilia baada ya kujifungua.
Leo Faith amepokea ujumbe kumkumbusha kwenda kliniki baadaye, kwani mimba yake imefika miezi 8.
Ni poa cause ukishaenda
Ni nzuri kwa sababu ukienda kwao wanakupa msaada kamili. Mwanzoni nilikuwa naona haya na hofu. Nilikuwa navaa nguo za kakangu mkubwa ili kuificha ile mimba yangu, lakini alikuwa anakasirika sana. Pale kliniki walinieleza kuwa kushika mimba sio aibu na sio vibaya, kinachohitajika tu ni msaada.
juu imekuja nafaa ile support tu.
Kliniki hii ya Samaritan hapa Dandora ni mojawapo ya zile zinazotoa huduma ya MomCare. Wanasema haikuwa jambo rahisi, kwani wamepokea idadi kubwa sana ya wasichana wajawazito. Wengi wao wanakuja wakiwa na matumaini tofauti.
Ukiangalia hapo nyuma ilikuwa ngumu kwa sababu hatuwezi wafuata. Unaona, ni ile tu yeye mwenyewe ndiye ajilete clinic, na akishajileta clinic itabidi alipie huduma, na akishamaliza kulipa huduma ataenda.
Kwa Caroline Amanda mwenye umri wa miaka 21, kupata mimba kulimaanisha kuwa mambo mengi sana yangebadilika katika maisha yake. Binti yake amefikisha mwaka mmoja sasa. Amelazimika kuchukua maamuzi makubwa maishani, ikiwemo kuacha shule ili amlee mwanaye.
First time naenda hosi
Sikujua kuwa nilitakiwa kwenda kliniki na kwenda kujiunga na huduma ya Linda Mama ilinilazimu nilete stakabadhi za kumwandikisha baba ya mtoto, lakini mimi sina wazazi na baba ya mtoto alinikimbia.
Daddy, of which tumekosana na baby daddy, so like siwezi rudi.
Huduma hii ya Linda Mama ni miongoni mwa miradi ya serikali ya kutoa huduma ya afya kwa kuwapa bima ya afya wanawake wajawazito nchini, lakini pia imekuwa ikikabiliwa na changamoto zake.
And it's been a
Imekuwa hatua nzuri ya kwanza kuwatambua wanawake wajawazito na kuwawezesha kupata huduma ya afya, lakini hata katika hatua hiyo ya kwanza kuna matatizo. Tunajua kuna upungufu mkubwa wa wahudumu wa afya, vituo vya afya au hata dawa za kutosha.
Wakati MomCare ilikuja, ni safari indi wenye wanatembea pamoja na sisi, wanaweza kuja na sisi, watangamane na madaktari, watangamane na wale wanaopea dawa, manurses. So inakuta imewapatia ile morali ya kukuja hospitalini, so wanaona ni kama wanakubalika.
Nikiamka kila siku naona mtoto wangu ana grow na lazima tu ni mimi ndio ataniangalia, unaona, hakuna mtu mwingine. Sa kuenda shule, yes, ningependa kwenda shule lakini sasa siwezi. Yeah.
Vijana mara nyingi wanakuwa hatarini na wanakuwa hatarini zaidi wakiwa wajawazito,
In Kenya more specifically,
Lengo letu kubwa ni kuonyesha kuwa unaweza kutumia data hii kupanga huduma za afya zinazotolewa na pia kutambua nini kinachohitajika zaidi na kuweza kulenga hasa kwa huduma ya wanawake wajawazito.
pregnant women.
ambapo wataalamu wanashauri wafuatiliwe kwa makini, hasa kwa kutumia data ambazo zinaweza kusaidia kuweka kumbukumbu.